Kalonzo Musyoka akosekana huku viongozi wa Azimio na Kenya Kwanza wakiweza kutua ndani ya ukumbi wa Bomas tayari kwa mazungumzo ya bipartisan talks katika hatua muhimu ya kuimarisha umoja wa kitaifa na kushughulikia masuala muhimu yanayowahusu Wakenya. Wanachama wa kamati ya kitaifa ya mazungumzo wamekusanyika katika ukumbi wa kihistoria wa Bomas sasa hivi ili kushiriki katika mazungumzo ya Kenya Kwanza na Azimio. Hata hivyo, maswali yameibuka huku Kalonzo Musyoka na Aaron Cheruiyot wakikosa kuonekana katika ukumbi huo wa Bomas sasa hivi. Hata hivyo, kukosekana kwa kiongozi wa upande wa Azimio Kalonzo Musyoka na Aaron Cheruiyot wa Kenya Kwanza kunazua maswali kuhusu mienendo inayochezwa na sababu za kutoshiriki kwao sasa hivi ama kuchelewa kufika. Msingi wa mazungumzo hayo umewekwa na timu za ufundi kutoka pande zote mbili ambazo zilipewa jukumu la kuunda ajenda ili kuzingatiwa na kamati. Timu hizi mbili zilifahamishwa kuhusu matarajio ya pande zao na kukabidhiwa jukumu la kusawazisha mapendekezo kutoka kambi zote mbili za Kenya Kwanza na Azimio. Kazi hii ya maandalizi inaangazia uzito ambao pande zote mbili zinakaribia mazungumzo haya, ikionyesha dhamira ya kutafuta suluhu zenye maana. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na kukosekana kwake Kalonzo Musyoka na Aaron Cheruiyot au kuchelewa kwao mpaka sasa hivi kukosekana katika ukumbi huo wa Bomas tayari kwa mazungumzo? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii, tutazidi kukujuza taarifa zaidi zitakapoweza kuchipuka.